Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mshindi wa zaidi ya milioni 56 kwenye draw ya Perfect 12 inayoendeshwa na kampuni ya kubashiri matokeo ya M-Bet, Golesu Maduhu mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Bariadi mkoani Simiyu, amekabidhiwa fedha yake huku akieleza namna alivyoanza kubashiri matokeo na M-Bet. Maduhu amekabidhiwa fedha hiyo na meneja masoko wa M-Bet Allen Mushi leo jijini Dar es Salaam, hafla ambayo imehudhuriwa pia na mwakilishi kutoka bodi ya michezo ya kubahatisha Catherine Lamwai na mkuu wa kitengo cha kodi za ushindi wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Shaban Mwanga.
Mzao wa Bariadi. Mimi nimekuwa nikicheza M-Bet si kwa muda mrefu, ikiwa ni kwa muda wa miezi kama miwili. Miezi nianza mwezi wa 11 na huo wa 12. Wa 12 mwishoni ndo nikawa nimeshinda hiyo jackpot perfect timu 12. Baada ya kushinda ndo nikawa nimepiga simu. Nilipopiga simu ndo akaniambia kwamba nitakupa maelekezo utakapoingia kwenye system. Baada ya kuingia kwenye system wakawa wamenipigia simu, bwana umeshinda. Okay, sasa tutaangalia taratibu, tutakupigia simu baadaye kuja kuchukua pesa yako. Basi ndo leo wamenijulisha jana nimefika, na leo ndo nimefika kuja kuchukua pesa.
Maduhu amesema kuwa alitumia shilingi 1000 kupata mamilioni hayo ya fedha baada ya kuweka dau hilo na kubashiri kwa usahihi mechi zote 17 kwenye draw ya Perfect 12 ambayo inahitaji mchezaji kubashiri kwa usahihi mechi 12 kati ya 17 za draw ili kuvuna mamilioni.
Kwa upande wa hizo pesa nilipopanga kufikia sasa hivi, mimi kama mimi sitazitumia mimi kama mimi. Tayari nishafanya mazungumzo na wazazi, sasa mimi familia yangu wote ni wafanyabiashara. Kwa nishazungumza nao wote kama hizo pesa kama taslimu kadhaa, let's say 80% ya hizo pesa ndo nitawapa wazazi kwa ajili ya kufanyia biashara, kwa sababu niliangalia kwamba labda upate hizo pesa ukimbilie kujenga, let's say kwa kujenga sitoshi. Nikiwapa hizo pesa watazizungusha mwaka mmoja, miwili, mitatu, zitakuwa zishaongezeka kipato kidogo.